Mimi nataka kushukuru kwamba mumetupokea kwa mbwembwe na kila aina ya furaha. Tuliambiwa ati wa Pemba hawamtaki Babu Duni. Kweli mumethibitisha kwamba sisi ni Wazanzibari, Unguja na Pemba, na kupata kiongozi kutoka Unguja si dhambi. Ni uchaguzi uliofanywa kihalali, uliokuwa wazi, na wananchi wa Pemba wakasema tunataka kuwaonyesha hawa vitimbakwili kwamba sisi ndio Wapemba tunayempenda Babu Duni. Sasa mumenionyesha kwenye kura, mumeonyesha leo kwamba mnanikubali niwe kiongozi wenu. Asanteni sana. Juzi nilipokuwa nashukuru kule Unguja, nilifika mahala nikawa nataka kutoka machozi, kabidi niondoke, kwamba wale umma uliokuja kusema asante, tunakukubali wewe na mwenzako Bwana Othmani, nikakumbuka ninamuona Maalim Seif mbele yangu pale, na nikawaona Wazanzibari wanasema huyu ni wa pili baada ya Maalim Seif anayetupa matumaini kufika tunakokwenda. ACT Wazalendo, naomba kuahidi kwamba Maalim alisimama kupigania haki, umoja na maridhiano. Nitaendelea kushika maneno hayo na kuyatekeleza kwa vitendo pamoja na viongozi wenzangu. Na naomba kuambia ndugu zangu wa Pemba, moja katika tatizo tulilonalo, wenzetu wanamkosoa Mungu. Sisi sio tulochagua kwamba hapo katikati pawe mkondo wa bahari. Sasa kutaka kutuonyesha kwamba hati sisi ni watu tofauti, wanamwambia Mungu, umeuwekaje huo mkondo? Mkondo ni bahari alojalia Mungu, lakini Wapemba na Unguja ni baba mmoja mama mmoja. Hakuna nafasi ya kutubagua kwa sababu tuko visiwa tofauti. Na waahidi nitashirikiana na nyinyi bega kwa bega mpaka tufike tunakokwenda.